Habari. Kwa mara nyingine tena Mwijage naongea. Karibu mwijageuniversity.com. Leo nataka niongelee ukweli unaouma. Ukweli ambao asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya biashara ya mtandao wanauignore au wanauacha, lakini ndio ni kitu ambacho kinaumiza. Ukweli wenyewe ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya biashara ya mtandao wanafanya kama bahati nasibu. Watu wengi, naomba nikuulize swali tu moja dogo kwamba mara ya mwisho wewe mtu ambaye unafanya biashara ya mtandao unasema mimi nafanya biashara ya mtandao, lini ulichukua initiative au ulichukua hatua kujifunza study moja tu ambayo ilikusaidia uweze kupiga simu zako vizuri kuwaalika watu? Mara ya mwisho lini wewe ulichukua kitabu au ulisikiza video ambayo ilikufundisha tena jinsi ya kupata watu wapya katika biashara yako? Okay? Mara ya mwisho tena lini ulijifunza study tu ya ambayo ilikuwezesha au inakuwezesha uweze kujenga timu bora zaidi? Okay? Sasa asilimia kubwa ya watu katika biashara yetu wanafanya biashara yetu kama bahati nasibu. Wanataka vitu vitokee tu yani. Yaani aingie kwenye biashara afanye fanye apate hela, okay? Akiona biashara ina challenge kwamba amejenga timu haifanyi chochote, anaamua niache biashara haiwezekani, au hawezi kupata watu, anaamua anaondoka. Hapana. Hii biashara ni kama vile professional nyingine, okay? Daktari mzuri amekaa miaka 5 chuo amesoma, maana yake kuna vitu amejifunza yani. Amechukua vitabu amesoma, amejua hizo sijui procedures za kufanya operation, okay? Na kwenye biashara yetu ipo hivyo hivyo. Sasa ukweli unaouma ni kwamba ukubwa wako katika biashara yetu kiakili na kistadi, yani kimtazamo ule, okay? Ndio ukubwa wa biashara yako, okay? Biashara yako haiwezi kukua zaidi ya wewe jinsi ulivyo. Ndio biashara yetu ya mtandao jinsi ilivyo sasa, okay? Kwa hiyo leo nataka nikuamshe wewe mtu ambaye unafanya biashara ya mtandao, ambao unasema mimi nafanya biashara ya mtandao, hii biashara ni ngumu sana. Nataka nikuulize swali, mara ya mwisho lini wewe umechukua kitabu na kujifunza study either ya kualika watu au ya kupata watu wapya au ya kujenga timu, okay? Lakini tusishie tu hapo kwenye study, lakini biashara yetu hii ni biashara ambayo ina challenge ya watu wengi wanapenda, ni watu wengi ni waoga yani, okay? Wanaogopa. Lakini nakuuliza swali, mara ya mwisho wewe umesoma kitabu gani au umesikiliza video gani ambayo imekusaidia kutokukata tamaa kirahisi na kuzishinda hofu zako? Mara ya mwisho nikuulize, okay? Kwa hiyo katika biashara yetu jamani, mambo hayatokei tu, okay? Hayatokei tu kama bahati nasibu kwamba yanatokea tu bahati mbaya kwamba jamani nimeingia bahati nzuri nikamuingiza mtu ambaye anajua kufanya biashara vizuri zaidi ya mimi akaniingizia hela. Hapana, hivyo haitokei. Na mara nyingi hawa watu ambao wanafanya vizuri kushinda sisi, mara nyingi wanawafuata wale watu ambao ni viongozi, mtu ambaye anajua anakoelekea. Kwa hiyo nakuamsha, amka wewe mtu ambaye unafanya biashara ya mtandao leo, amka, jifunze stadi ambazo zitakusaidia uweze kufanikiwa, okay? Lakini vile vile soma vitabu chanya ambavyo vitakusaidia uweze kutokukata tamaa na uweze kwenda kule nje uwe master katika biashara yetu, okay? Sasa kuna vitabu viwili ambavyo naweza nikakusaidia. Na hivi vitabu naweza nikakutumia hata email. Wewe nitumie email yako nisema nahitaji kitabu, okay? Sijui utakuwa wapo wapi, sijui kama huko unafanya kazi na mimi sijui, lakini tu email yangu ni mwijagehari@gmail.com. Andika tunahitaji kitabu, okay? Mimi nitakutumia kitabu. Kitabu cha kwanza ni GoPro 7 Steps of Becoming Network Marketing Professional, okay? Hichi kaandika mtu anaitwa Eric Worre. Okay, lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Think and Grow Rich. Hii ni kitabu ambacho kitakusaidia wewe upate mtazamo chanya, uweze kuweka malengo yako, okay? Kwa hiyo wewe mtu unafanya biashara ya mtandao, biashara ya mtandao sio bahati nasibu. Amka leo, anza kujifunza stadi ambazo zitakusaidia uweze kukuza biashara yako ya mtandao. Asante.